Wanaushirika Mkokotoni Furniture waiomba serikali kuangalia kwa jicho la tatu vijana wanaojiajiri. VOP TV imefika katika eneo la Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, na kukutana na katibu wa ushirika Mkokotoni Furniture, Othman Ali Othman, ambaye amesema kuwa kwa sasa hali ya biashara inaendelea vizuri ingawa bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali ndani ya ushirika wao. Amesema kutokana na changamoto hizo, wanaushirika hao wameiomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma na kuwasaidia katika upatikanaji wa mitaji ili waweze kuimarisha na kuendeleza shughuli zao za uzalishaji.
Kio na changamoto hazikosi. Katika ushirika wetu, pamoja na mafanikio hayo yanaonekana ya kwamba mmeona jinsi ya soko letu lilivyo. Unaweza kusema tu kwamba hapa vijana kwa kweli wanafanya kazi kubwa ya kujiajiri na kujipatia kipato. Lakini hao wanachama wote hapo inawezekana ukamkuta kila mwanachama mmoja ana vitanda viwili vitatu, ana kabati mbili tatu. Inaonekana kwamba ni bado kwamba changamoto ya mitaji bado ni tatizo. Sasa pamoja na kutoa historia hiyo fupi, kilio chetu wana ushirika wa Mkokotoni Furniture mojawapo ni mitaji, kwa sababu leo utakuta kama unakopa shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 4, 5. Hiyo sasa kwa biashara zetu hii ni pesa ya mboga tu. Kwa sasa biashara zetu hizi zinahitaji mitaji iwe mikubwa, kwa sababu bado tunahitaji masuala ya vitendea kazi kama mashine za kuchania, mashine za kupigia landa, mashine za kutobolea, baadhi ya mashine nyingi ambazo kwa sasa hivi tunakuwa na upungufu navo, hatuna kutokana na uwezo. Lakini pia tuna changamoto ya eneo letu hili tu ambalo tunahitaji tuliezeke juu huko. Tunataka tulizibe lote ili hizi bidhaa zisiharibike na mvua au jua, kwa sababu ikija mvua hizo bidhaa zote ziko hapo uwanjani, na likija jua bidhaa ziko uwanjani. Sasa tunapata changamoto ya mvua kuharibika vitu au jua likiwa kali vile vile vitu vinakuwa vinaharibika. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto yetu. Labda nije kwa upande wa serikali. Nikija kwa upande wa serikali, mi naona kwamba Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Hussein Mwinyi ameunda wizara nzima kwa kuangalia mfumuko mzima wa vijana tuliokuwa nao kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi vijana wako wengi, na ametengeneza wizara kwa ajili ya kuangalia vijana. Pamoja na kuangalia vijana wote alioangalia kwa nchi nzima, lakini vile vile ningemuomba Mheshimiwa Rais akatutupia jicho la huruma sisi wana Mkokotoni Furniture, kwa sababu niseme kwamba yeye si mgeni kwetu.
Aidha, katibu huyo amemwomba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwasaidia kwa kuwafanyia marekebisho ya eneo la biashara ili liwe rafiki zaidi kwa shughuli zao.
Sasa hivi sisi hatujapata nafasi ya kuonana na rais, kwa sababu yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais anawakaribisha wananchi kuwa karibu na yeye na kuweza kueleza matatizo, lakini wale walio chini yake ndo ambao wanakuwa vikwazo kwetu sisi wananchi, kwa sababu sisi tulikuwa tuende kwa Mheshimiwa Rais tukamkumbushe tu kwamba Mheshimiwa, tulikwambia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi tumeshapata eneo jengine, wenyewe tumenunua kwa vipesa vyetu tulikuwa navyo, tunahitaji ule msaada ambao tumekuomba utufanyie. Kwa Mheshimiwa Rais naona hili si jambo kubwa, shafahamu. Lakini pia tuna ufinyu wa eneo, kwa sababu kama tulivyosema kwamba kieneo mlichetu mnakiona hichi kilichokuwa tulichokuwa nacho, lakini bado kuna eneo la wazi, lakini wamekamata watu ambalo eneo halina kazi, wameliacha tu, shafahamu. Lakini kuna vijana ambao wanataka ile eneo walipate walitumie, bado hatuna msukumo wa aina yoyote wa eneo tunaomba. Lakini hili bado tunaliona kwa usalama sisi kwetu katika eneo letu, bado bidhaa zetu haziko katika hali ya usalama, na bado tunahitaji kama kuna wafadhili au serikali itatuangalia katika jicho hilo, basi kutupatia nafasi ya eneo jengine, kutuongezea kijieneo na kutujengea hii fence ili mali zetu ziwe katika hali ya usalama.
Kwa upande wao, baadhi ya mafundi wa Mkokotoni Furniture akiwemo Ali Salum Ali pamoja na Abdallah Saleh Wamesema wanakabiliwa na changamoto kadhaa katika biashara yao, ikiwemo ugumu wa usafirishaji wa bidhaa zao. Hata hivyo, wamewataka wananchi kufika kwa wingi katika eneo lao la biashara ili kupata huduma za bidhaa mbalimbali wanazozalisha katika ushirika wao.
Hali ya usafirishaji dadangu, naweza nikasema ni ngumu, isipokuwa ni mazoea tulilobakia, kwa sababu tunatoa umbali mkubwa sana. Tunatoa masafa ipungui kilomita 50 ama zaidi kutoka usawa juu mpaka unafikisha pwani ya bara, alafu ndipo hapo tunavusha tunaleta hizi tuna hapa. Kwa hali ya usafirishaji ni mgumu kusema la kweli, inabakia ni ile mazoea kwa wananchi wa Zanzibar na nje ya Zanzibar, kwa sababu kama nilivyosema soko letu ni kubwa na tunategemea kila engo ya Zanzibar, hata nje ya Zanzibar pia. Wakaribie Mkokotoni Furnitures. Kwa bahati nzuri tunapatikana Mkokotoni mkabala na Madrasatul Amina, Mkokotoni Mzingani, ama soko jipya la Mkokotoni. Nakaribisha watu wote, bei rahisi, bei che, miti imara, miti bora zaidi. Naweza nikasema there are no one like Mkokotoni Furnitures.
Hamna, ndoto yangu ilikuwa ni kusoma, lakini kwa uwezekano wa maisha ya zamani yalivyokuwa, maisha yalivyokuwa magumu, nikaona nisiforce kwenye kusoma kwa sababu naona kama haikuwa riski. Kwa baada ya kuona nimeishia form 2, nikaona bora nijilete huku nijishughulishe na kazi hizi hapa. Tumeambiwa hizo changamoto sababu kazi tunafanya juani, kuona kuta tunachoka sana, lakini ndo kazi tutafanyaje. Mafanikio mpaka sasa hizi ni mingi kwa sasa sio mingi sana kwa vile ndo kwanza bado najitafuta, lakini naamini kama kila siku zikienda mafanikio yatazidi, kwa sababu pia nina malengo na mimi niwe bosi, niachane na hizi kazi, yani niwe bosi na mimi nianze kwa watu wengine. Kwa vijana wasikae mitaani, kwa sababu ukikaa mitaani kila jina baya utapewa wewe. Anaweza ikaibiwa kitu mbali ukapewa wewe kama maskani. Kazi zipo, wajitokeze, wajitufanye kazi. Kukaa mitaani tu haileti picha nzuri. Hamna mafunzo unapata, kwa sababu kama utakuja tu kuangalia hapa unasema kichwani unaweza, lakini kama utapewa na wewe ufanye huwezi ukaweza. Yani kwanza uje hapa ujifundishe, mimi nafanya hivi naifanya hivi. Sio lazima kukufundisha, sio lazima ukamatishwe penseli na buku, hamna. Hata hivi ukaja tufanya hivi nafanya hivi pia ushafunzwa. Unafunzwa baadaye unaelewa.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.